Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Mkoa, pamoja na wajumbe wa kamati ya siasa na sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi ulioambatana nao, waheshimiwa sana wajumbe wa kamati ya usalama, viongozi mbalimbali wa chama na serikali mliopo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa heshima kubwa na taadhima, ninayo fursa hii baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, pongeze wewe mwenyewe binafsi kwa kazi kubwa na kazi nzuri, kwa maandalizi na mapokezi mazuri ya mwenge wetu wa uhuru. Kwa dhati kabisa niseme wewe pamoja na wananchi wote wana Songwe, hongereni sana kwa mapokezi mazuri, mumetuheshimisha, tumefurahia sana. Hongereni sana. Sisi vijana wako tayari tupo mkoani, tumekuja kikazi, tayari umetupokea. Tunaomba tukuahidi tunaenda kufanya kazi ambayo kimsingi taifa limetutuma kwa maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutakapomaliza kazi tutakujulisha juu ya taarifa utekelezaji wa miradi yote ya maendeleo ambayo kimsingi itapitiwa na Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023. Baada ya kusema hayo, tayari umetupa kibali na funguo, tuende wilayani kuanza kazi kwa maslahi mapana ya taifa. Na wewe unakaribishwa muda wote, naamini wewe ni baba, ni mzazi, leo haukutuacha na tuko pamoja nawe. Kwaherini, lakini siwagi, tunaenda wilayani kwa ajili ya kazi. Odi wilayani.
Karibu Momba.
Mimi Dr. Francis Michael, mkuu wa mkoa wa Songwe, na kukabidhi Mwenge wa Uhuru Mheshimiwa Fakii Lulandala, mkuu wa wilaya ya Momba, ukiwa unang'ara, unawaka na kumeremeta. Matumaini yangu utaulinda na kuutunza Mwenge wa Uhuru pamoja na wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa muda wote watakapokuwa katika wilaya ya Momba hadi utakapokabidhi kwa mkuu wa wilaya ya Songwe. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Fakii Rafael Lulandala, mkuu wa wilaya ya Momba, nakiri kuupokea Mwenge wa Uhuru 2023 ukiwa unawaka, unang'ara na unameremeta. Mwenge wa Uhuru utakapokuwa wilayani Momba unatarajiwa kukimbizwa kilomita 101.2 na utakagua miradi 10 yenye thamani ya shilingi milioni 804.3. Kati ya hiyo mradi mmoja unafunguliwa, miradi miwili inazinduliwa, miradi miwili inawekewa jiwe la msingi na miradi mitano itakaguliwa. Ndugu mkuu wa mkoa wa Songwe, mimi mkuu wa wilaya nakiri pia kuwapokea wakimbiza mwenge wote 6 wa kitaifa pamoja na waratibu wa mkoa na wote walioambatana nao.